Clip kwanza inafaa kuipata na usipost leo. Ukipost leo itakuwa viral. Uipost next year.
Itakuwa viral. Okay.
Next year.
Okay.
Sababu kuna kitu nataka kumwelezea. Usikubali kulipa any loan ama deni yoyote ya wale watu tumekopa. Hebu mtu akujie deni yake. Kama kuna mtu anasema ako na 20 billion, akuje asimame KBC ama Citizen, aseme mimi naitwa Adani, naitwa nani nani, nyinyi wa Kenya mko na deni yangu ya 50 million.
Yes. Good. Yeah. Yeah. Naitwa
Makaratasi ndio hii.
Yeah.
Tumuulize swali moja, hiyo 50 million uliweka kwa akaunti ya nani na uliweka siku gani?
Yeah.
Na ilikuwa
Yeah.
Sababu hebu niwaelezee,
inaenda kufanya nini?
Na nani alikuwa kwa mamlaka?
mimi kuna kitu najua.
Yeah.
Hii Kenya si ati tuko na loan ya China, si ati tuko na loan ya US, si ati tuko na loan ya nini ya these Europeans.
Yeah. Yeah. IMF, UK.
Deni tuko nao ni ya Wakenya wenzetu and they want to enslave us. Deni tuko nao sisi kama Wakenya ni mtu anakuja anasema hii kitu kama expressway imetumia 50 billion, then in real fact inatumia 25 billion. So huyo mtu kwa akili yake ametukopesha 25 billion.
Okay.
Unaelewa what I'm talking about?
I'm getting it.
So the real loan ni 25 billion, lakini kuna ile 25 billion ameongezea. Hiyo ndio unasikia PPPs. Hizi zinaitwa private public partnership.
Sijui partnership
Hiyo kitu inakuanga ukora. Unapata a certain project is worth around 100 billion.
Yes.
Yeah.
Wao wanaiweka 200 billion. So huyu mtu ameearn 100% from Kenyans.
Double.
Sababu government unasikia ni private public partnership. So utapata government imekopa kaloan kidogo ya 100 billion na yeye ametuongezea yake ya 100 billion.
Yeah.
So tuna exactly, unaelewa kenye nasema?
Apewe hiyo contract. Hiyo contract.
So mtu akuje
Ajipatie contract
Ndio hiyo.
atudai, the next president usikubali kulipa any debt, wakuje watudai, aseme mimi naitwa sijui Trump, nimewakopesha pesa fulani na ilikuwa inaenda kwa press conference, Sababu hizi madeni tunalipa, I am triple sure hizi madeni tunalipa ni za Wakenya wenzetu na hawakutoa hata shilingi,
kwa press conference. Not through the Mheshimiwa, Mheshimiwa,
Yeah.
wametukopesha hewa.
not through their proxies.
Not the wao wenyewe, kama hawakuja
Wakuje wenyewe.
IMF na World Bank wakuje straight on the table with the clear records.
hatulipi. Exactly, hiyo IMF wakuje on the table. Clear records ina indicate kila kitu and the transactions.
Sasa tuende chapter nyingine.
Yes.